Nikasema sio vyema sana kuondoka bila ya kumuona afisa masoko au mzee wa mipango wa PMP. Bwana, mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu sana, lakini itakuwa sio mbaya sana ukijitambulisha kwa mara nyingine kwa Watanzania ili wakufahamu.
Ni kweli. Mi kwa jina naitwa Feisal Jumanne, lakini almaarufu sana Makasti ama wengi wanapenda kuniita Mr. Bavon.
Mr. Bavon.
Yes.
Mr. Bavon Makasti ama Mr. Hii Mr. Bavon ndo naona imekaa sana upande wangu. Mr. Bavon, una miaka mingapi wewe upo hapa PMP?
PMP niko takriban, huu ni mwaka wa 11.
Mwaka wa 11.
Yes, huu ni mwaka wa 11 toka kipindi hiko nashughulika na masuala ya kuigiza tu mpaka sasa hivi nimeingia kwenye mazingira mengine ya masoko zaidi. Ni mwaka wa 11.
Tulikuwa tunafanya interview mara ya kwanza na director pamoja na mkurugenzi, lakini tukasema sio vizuri sana tukiondoka bila ya kumuona huyu mtu anayesababisha watu waishi hapa kambini. Kwa maana ya kwamba ni afisa masoko, nafikiri hata na sisi tukiondoka tumeonana na afisa masoko anaweza akatufikiria kwa namna moja ama nyingine, maana ni afisa masoko bwana, na wewe mnamuona alivyokaa kaa. Vipi mihangaiko na safari zako za hapa na pale?
Naweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anayepaswa kushukuriwa, na kila hatua tunayoipiga ndani ya PMP basi Mungu pekee ndiye anayetuongoza. Kwa mihangaiko naweza kusema iko sawa na iko vizuri sana.
Kuna watu wanasema Bongo Movie hailipi, Bongo Movie haiuzi, Bongo Movie sijui hiki, Bongo Movie sijui kile. Wewe kwa upande wako ukiwa unasimamia masoko, unasemaje juu ya hilo kuhusiana na sinema za Kitanzania?
Unajua kila kitu ni nyakati. Naweza kusema kwamba kila kitu ni muda. Kwenye muda unaweza kupanga jambo zuri na kwenye muda unaweza kupanga kitu kibaya. Lakini leo hii anaposema mtu Bongo Movie hailipi, inategemea kipindi ambacho anasema inalipa alikuwa kwenye wakati gani. Lakini kwa wakati niliopo sasa hivi ambao mimi nasimamia upande wa masoko ya movie, basi kwa upande wangu naweza kusema alhamdulillah, maana hata kipindi hiko ambacho wao wanasema inalipa, mimi kipindi nafanya hiyo sanaa sikuwahi kufaidika nayo hiyo pesa. Lakini kipindi hiki ambacho wao wanasema hailipi, mimi naishi kupitia sanaa. Kila kitu ninachokifanya ndani ya sanaa.
Safari zako za hapa na pale, na maana kumbe za kutoka ndani na nje ya nchi zinasababishwa na sanaa, kwa maana ya kwamba kwa sasa Bongo Movie wewe inakulipa ama kuna biashara nyingine ambazo wewe unaendaga kufanya?
Kiukweli nikisema biashara nyingine naenda kufanya nje ya nchi nitakuwa naongopa. Lakini sanaa ndio inaonifanya mpaka mimi nitoke nje ya nchi hii ya Tanzania. Kwa sababu huko kote naenda kufuatia masuala ya masoko. Kwa sababu leo unaposema Bongo Movie hailipi, je, unajiongoza kiasi gani? Unajiongeza kiasi gani? Sawa? Lakini unaposema sanaa ilipi upo hapa Tanzania, ukitegemea masoko ya hapa ndani, huwezi kufaidika na sanaa. Lakini huko nje ya nchi, nchi zingine, mipakani huko, kuna watu wanazitamani kweli movie za Tanzania. Tena wananunua kwa bei nzuri kabisa.
E bwana, wewe producer, umeisikia hiyo? Nje ya nchi hii ya Tanzania, kwenye mipaka ya nchi hii ya Tanzania, kuna watu wananunua kwa pesa nzuri sana ile sinema ambayo wewe leo hii ipo chini ya carpet, ile sinema ambayo wewe leo hii ipo ndani ya laptop yako unaichukulia poa, ilete hapa PMP, kuna afisa masoko atakusafirishia sinema yako ya kimataifa. Ama unasemaje kaka?
Kuhusu hilo hatuna shaka, na watu wengi wanakuja kwa sasa hivi kuleta movie zao, kuleta sinema zao, huwa tunazipitia, tunaangalia na vitu na quality ya sinema jinsi ilivyo. Huwa tunazipitia, kama kuna kitu cha kurekebisha huwa tunamwambia arekebishe. Nadhani hilo ndo jambo la msingi sana.
Sasa bwana Bavon, kuna changamoto gani ambazo unapitia wakati unatafuta masoko ya huko nje ya nchi? Kuna changamoto gani ambazo wewe unapitia?
Elimu. Elimu brother.
Yaani unaposema elimu una maana kwamba lugha ambayo communication language, ile lugha ambayo wanatumia wale kule na wewe kidogo tofauti.
Yes, yani ninaposema elimu kwamba mimi nishazoea Kiswahili. Sawa eh? Si wazazi wangu naweza kusema hata mimi mwenyewe sikubahatika kufika katika level za juu za elimu, sawa? Kwa hiyo huwa napata shida sana kwenye kuongea English. Huwa napata shida sana, alafu wenzetu asilimia kubwa sana wanatumia lugha ya English.
Sasa unawezaje kuavoid hivyo? Yaani unawezaje kuavoid kwa maana ya kwamba mnaelewana vipi?
Na hapo sasa ndo PMP ikaamua kunipeleka shule. Na hapo sasa ndo PMP ikaamua kunipeleka English course, nikaenda English course kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kidogo tukawa tunaelewana, tofautisha na kipindi cha nyuma. Sasa hivi ukiniuliza kitu huwa unajua wenzetu wanatumia sana mambo ya social media hizi. Unajua ndio wanatumia sana. Kwa hiyo muda mwingi sana huwa tunatumia sana email hivyo yani hivyo, lakini Kila kitu kinaenda sawa kwa upande wangu kwa sababu nimepata ile elimu ya kuweza kuongea lugha, ya kuweza kuongea na wao.
Kwa hiyo PMP baada ya kuijua changamoto yako wakaona kidogo wakutie kwenye English.
Yeah. I say brother, English ni kitu muhimu sana kwa wenzetu kwa sababu huwezi kufanya nao kazi bila hiyo lugha.
Inawezekana kumbe wale ambao wanasema masoko magumu Bongo Movie haiuzi, inawezekana ikawa inasababisha na hiyo lugha.
Kabisa. Kwa sababu utajiuliza unatoka hapa, mfano tu labda utaenda labda hapo Kenya. Kenya Kiswahili wanapapasia sana, japokuwa wanaongea Kiswahili kilichonyoka kabisa. Lakini kile Kiswahili wanachokiongea wao wewe kukielewa inakuwa ni ngumu sana. Ndio unakuja pale pale kwenye elimu. Kwa hiyo ili uweze kuelewa nao sawa lazima uongee English. Ndio kwenye English lazima uongee nao, wanakupoteza kabisa.
Kwa hiyo ili tufike kimataifa ni lazima wasanii wetu warudi darasani kidogo. Ili tufike kiinternational, ili tufike kimataifa ni lazima wasanii wetu warudi darasani kwa namna moja ama nyingine. Utakuta wasanii wengi sana wa Tanzania wana kipaji, wana uwezo mzuri, lakini ukija kwenye lugha inakuwa changamoto kidogo kwa namna moja ama nyingine. E bwana, mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini pia mbali na wewe kuwa afisa masoko, nimejaribu kuangalia sinema hapo ndani mbili tatu, nimeona na performance yako sio kama vile ambavyo tulivyokuwa tunachukulia kwamba huyu atakuwa wa kawaida ama ni hivi. Tunaona sinema nyingi sana umepata nafasi kubwa sana. Hii imekaa kaa vipi? Ni kwa sababu ni afisa masoko au kwa sababu ni mtu ambao umekaa nao zaidi ya miaka 11?
No, yani naweza kusema kwamba niliwahi kusema hapo nyuma kabla ya Afisa Masoko nilikuwa msanii hapo zamani. Kwa hiyo mimi nadhani nilianza kwenye kuigiza. Ni kitu ambacho napenda sana kuigiza. Kwa hiyo ninapopata nafasi ya vipande vyangu huwa nashiriki kwenye hizo sinema. Japokuwa niko katika upande wa marketing, lakini sinema huwa nafanya sana.
Bwana Feisal, Bwana Bavon, Mkuru Sacha ambaye ni director alisema anamkubali sana Jacob Steven kwenye kipindi kile kilichopita. Tukaja kwa mkurugenzi pia wa PMP Bwana Peter, na yeye alisema anamkubali sana Jacob Steven, akiwemo pia na mama yetu Grace Mapunda. Vipi kuhusu wewe kwa upande wako, kuna msanii gani mkongwe ambaye unatamani kufanya naye kazi na anakuvutia?
Kwa Tanzania mimi naweza kusema kuna wadada wawili huwa ndio natamani sana kufanya nao kazi. Wadada wawili naweza natamani sana kufanya nao kazi. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Iren Poul.
Iren Poul, fundi mmoja mwembamba, mweupe, mrefu, she is educated, anaitwa Iren Poul.
Yes.
I know that she, I know. And
Mwingine ni Shamsa Ford, huwa namkubali sana performance yake. Huwa nakubali, ni mwanamke ambaye unamweka kokote. Yeah.
Shamsa Ford ni yule cha usiku.
Ya cha usiku. Iren Poul na Shamsa Ford huwa nawakubali sana.
Kwa hiyo unatamani siku moja ufanye nao kazi.
Yes, natamani sana. Kutokana na aina ya sinema ambazo mimi napenda, wao wanaweza wakapita sana.
Labda una nini cha kuwaambia mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia? Nilijaribu siku moja kukaa nyumbani kwenye kingamuzi fulani hivi, nilibahatika kuona sinema zako kama mbili tatu hivi. Zilirushwa siku tofauti tofauti. Naamini tayari una empire yako, yani una watu wako ambao wanakufuatilia, wanakupenda na wanapenda kile unachokifanya. Unawaambiaje huu mwaka umewaandalia kitu cha aina gani?
Kwanza niweze kusema ni washukuru kwa support yao, maana bila wao mimi siwezi kuwa mimi kabisa. Na kitu kingine, wategemea mambo mazuri kutoka kwangu ndani ya 2023. Kuna mengi mazuri yanakuja kuliko walioona ndani ya 2022 mpaka 21. Kwa hiyo nahitaji support kutoka kwao.
Bwana Bavon, hivi wewe umeoa?
Yes, mimi nina mke.
Una mke na una mtoto?
Yes, nina mke na nina mtoto.
Una mke na una mtoto.
Yes.
Bwana, hongera sana na pia tunashukuru kwa time yako. Lakini kabla hujaondoka, kuna changamoto gani ambazo wewe unapitia mbali na kuwa afisa masoko, zile changamoto ambazo upo on set alafu unataka vitu viende kama vilivyo, bajeti inakaribia kukata, alafu wasanii wanaleta miayusho fulani hivi, kuna changamoto gani ambazo wewe unapitia?
Nadhani changamoto yangu umeshaitaja hapo. Unapozungumzia budget imeshaanza kukata, alafu wasanii wanaanza kuleta changamoto fulani. Muda. Wasanii hawazingatii muda kabisa. Yaani muda kwao wanachukulia kitu cha kawaida sana. Ikiwa muda ndio unaweza kufanya uanze kazi vizuri na umalize salama. Lakini wao muda wa set ndio kwanza wanajiandaa kuamka ama wajiandaa kuoga. Kipindi hiko unahitajika uwe set uanze kushuti. Kwa unajikuta baada ya kuanza kushuti saa 1 unaanza kushuti saa 4. Unajikuta kugepa kutoka saa 1 mpaka saa 4 umekosa sini 3. Kwa Kwa baada ya sinema umalize leo au kesho, unamaliza kesho kutwa, ina cost day nyingine. Ukicheki bajeti una kama hivyo, unabaki una la kufanya kwa sababu bila wao huwezi kufanya. Unabaki tunaumia ndani ya moyo. Sasa ndani ya moyo ndio inakutengezea maradhi mengine ambayo kiukweli anaweza kukutoa uhai mapema sana.
Nashukuru sana kwa time yako brother.
Asante sana.
Nashukuru sana. Bwana,
Kuna lingine la kuongea?
labda wewe kama utakuwa nacho cha kuongea.
Mimi sina zaidi ya kusema nashukuru sana. Hata hivyo naombeni kwa Mwenyezi Mungu juu ya media yenu izidi kusonga mbele. Mungu awajalie heri na salama kabisa.
Amina, amina, amina kaka.
Haya.
Shukrani sana. Bwana, ndo tunafunga hapa.
Inshallah.
Tumetoka kumsikiliza Bwana Bavon na ndo mtu wa mwisho kufanya naye interview siku ya leo hapa katika mjengo wao katika kampuni ya PMP. Kwa namna moja ama mengine, sina mengi ya kuongea. Chao.